Online TV.
Naam, karibuni karibuni kwenye channel hii Boss Nyau Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbali mbali. So that leo ni mahojiano mawili matatu ama ni maelezo binafsi kwa fundi mwenzangu, na lengo na mazumuni kuelezea habari za tiba zetu, jinsi tunavyotibu na jinsi vya kutatua watu matatizo yao. So now niulize swali nikujibu.
Swala langu Haya.
Tafadhali.
Swala langu nalokuuliza shekhe wangu, ambao katika dawa zako hizo dawa umetueleza nzuri sana, na unaweza kutoa dawa vizuri sana kwa vielelezo fulani unavyovitaka, na hizo ndo tunazozihitaji sisi, na kwa kupenda sana habari yote kusikia.
Mimi naona hujanyoosha maelezo, isipokuwa niseme kwamba si ofisi yetu tunatibu magonjwa tofauti tofauti. Mtu akiwa na tezi dume, ana gesi, pressure, vidonda vya tumbo, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamtibia na anapona mtu huyo. Vile vile kwamba mtu mwenye kusumbuliwa na mashaitani, sihiri, vijicho, husda, basi vile vile kuna dua maalumu, dawa maalumu. Sio kila mti kwamba unaweza ukamtibia kwa njia hiyo hiyo moja mgonjwa mwenye maradhi fulani ya kijini, kwamba yule utamtumilia mtishamba na yule utamtumia mtishamba utamtibia. Hapana, kila ugonjwa una mantiki yake na kila shetani inategemea anavyoingia ndani ya kiwiliwili. Na kuweza kujua matatizo ya mtu aliyoingiwa na mashetani ni kumhoji kwake, kwamba tayari katika maelekezo atakayokuelezea ama malalamiko, bwana, mimi kutokana na hali na hivi na hivi. Sasa wewe utajiongeza kama fundi na kuweza kutambua ugonjwa wa yule mhusika, ujue unampa dawa gani na kumtibia dawa gani. Sio kila anaosumbuliwa na mashetani wanatibika kwa njia moja, hapana. Kuna wengine hata wasomee msahafu mzima wewe, basi hawezi kuondoka shetani huyo wala jini huyo. Kwa maana hiyo lazima upate njia nyingine za kuweza kumtibu. Namaanisha sio kila njia moja unaweza kuitumia njia hiyo hiyo kwa kuondoshea maradhi watu, kwamba kila ugonjwa una njia zake jinsi vya kutatua. Na muulize jingine.
Online TV, Online TV.